Gereza la Hindi ili kukabiliana na kuenea kwa itikadi kali katika gereza hilo. Kulingana na hakimu mkuu mkazi mwandamizi wa mahakama ya Mpeketoni Eugene Pascal, wafungwa wako kwenye hatari ya kukubali mafunzo ya itikadi kali na hata kutekeleza uhalifu wa kigaidi wanapomaliza kutumikia vifungo vyao. Afisa mkuu wa gereza hilo Festo Odongo amebainisha kuwa wafungwa katika gereza hilo hupokea mafunzo hayo mara kwa mara na hakuna kisa chochote cha mafunzo potovu ambacho kimeripotiwa.
Ile inachangia kupatikana wafungwa wakiweza kuelimishwa kuhusu masuala ya ugaidi na itikadi kali ni kwamba hapa wakiwa hapa ni kama wamekata tamaa. Wasipotembelewa mara kwa mara na kupewa mafundisho mara kwa mara, kuna urahisi wa hao kushawishika pengine na watu ambao wanaweza kuwa katika mrengo huo wa itikadi kali.
Tuko na maskari wetu ambao wamejifunza mambo ya guiding and counseling, ambapo wanaweza kueleza wafungwa jinsi ya kuripoti yule mtu anajaribu kueleza mambo ambayo haziambatani na sheria za nchi.
Tumewahi kusikia historia ya gereza zingine wanafundishana mambo kama hayo. Kwa hivyo leo tumewaonya na tumewapatia nasaha shauri, ikiwa inawezekana mambo kama hayo wakiona mtu yote hamuelewi au analeta masomo kama hayo ya itikadi bovu, walete wale maofisa wanaostahili report kwa mara moja, ili wapewe nasaha na ule mtu achukuliwe hatua.
Huku ulimwengu